Habari yako, lakini pia unaendeleaje kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Sawa. Tangu mara ya mwisho pengine waandishi wanazungumza au wanasimba wanakusikia, ilikuwa ni jana Ubungo kwenye kituo cha mafuta, watu hupenda kuita Sheli. Lakini unazungumza tena tukiwa hapa Karatu. Tupitishe safari ilivyokuwa, nini kilitokea, nini kimefanyika hadi wakati huu tukiwa hapa Karatu, lakini nini kinafata kutoka hapa kwenda mbele.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na safari nzuri kutoka Dar es Salaam siku ya jana tarehe 30 hadi kufika hii leo hapa vipi sauti au ipo hadi kufika hapa Karatu.
Haina ipo.
Tumepita Arusha tukawachukua wana Simba wenzetu, tukapita Mto Mbu tukawachukua wana Simba wenzetu, na kituo chetu cha mwisho ni hapa Karatu. Na kabla ya kuelekea kwenye siku yetu ya kesho ambao ndo siku kuu ya Simba Sports, tukasema tuwe na mkesha wa Simba na kila mmoja ameshuhudia kwa mara ya kwanza tukifanya mkesha wa Simba, tukipiga mafataki kana kwamba ni mwaka mpya, lakini ilikuwa ni mkesha wa Simba kukaribisha miaka 90 ya Simba Sports Club. Imekuwa ni tukio bora sana, ni tukio jipya ambalo limeleta mvuto mkubwa kwa mashabiki wa Simba, na mashabiki wa Simba hapa Karatu wameipokea Simba yao kwa mikono miwili, watu wanaenjoy, na kimsingi leo hakuna kulala. Tutakesha kutoka mida hii mpaka asubuhi, na baada ya hapo tutaelekea Ngorongoro kwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba na uzinduzi wa jezi ya Simba.
Nini ambacho kinabadilika ukitoka kuangalia uzinduzi wa mwaka jana ambao ulifanyika nje ya Dar es Salaam, kuna vitu vilifanyika, lakini pia ukija kuangalia mwaka huu nje ya Dar es Salaam kuna vitu vingine ambavyo vimefanyika. Nini ambacho kinachangia haya mabadiliko kila ambavyo wiki ya Simba inaanza kuna mabadiliko siku ambayo uzinduzi unafanyika?
Mwaka jana hatukuwa na mkesha wa wiki ya Simba. Tulifika Mafinga Iringa majira ya saa 7 usiku, lakini hatukukesha. Tukawasalimia tu watu pale uwanjani, tukaenda zetu kulala. Mwaka jana hatukuwa na mkesha. Mwaka huu tukasema acha tuongeze thamani ya tukio letu la wiki ya Simba, na lenyewe ni kuwa na mkesha, na kila mmoja ameona baada ya kufika saa 6 kamili ambapo tunaikaribisha rasmi tarehe 1 ya mwezi wa 8, tukaukaribisha mwaka wa Simba kwa kupiga mafataki, kuwasha ma smoke bomb, na watu wamefurahi. Na rasmi sasa tumeianza wiki ya Simba, tumeanza kuitafuta miaka 90 ya Simba Sports.
Nini sasa ambacho kinafuata mara baada ya hiki leo kumalizika hapa Karatu?
Baada hapa tunakesha mpaka asubuhi. Kama kuna mtu ataenda kulala shauri zake. Lakini sisi hapa ni mpaka asubuhi. Yaani wakati jogoo anawika anatukula sisi tuko macho. Yaani tunawika wote. Tukitoka hapo tunaingia kwenye magari, tunaenda zetu Ngorongoro. Tunaenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba na uzinduzi wa jezi ya mnyama. Na niwaambie tu wana Karatu ya kwamba jezi ya mnyama iko hapa Karatu muda huu. Imelala hapa Karatu muda huu. Na watu wa Karatu ndio watakuwa binadamu wa kwanza kuivaa jezi ya Simba msimu huu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumekuja kuiheshimisha Karatu, kuja kuiamsha Karatu, na wanasimba wasubiri matukio mawili makubwa kesho:
Yapi hayo?
uzinduzi wa wiki ya Simba pamoja na uzinduzi wa jezi ya mnyama. Na sio matukio ya kawaida, ni matukio ambayo yanafanyika katika hifadhi ya Ngorongoro, moja kati ya hifadhi ambayo ina maajabu, ina miujiza, ina historia kubwa kweli kweli. Mnyama tunakwenda kuyafuata hayo maajabu, tunafanya uzinduzi wa wiki ya Simba.
Kuna aina ya kipekee ya uzinduzi wa jezi hapo kesho.
Wa kipekee sana ambao hujawahi kuona, hujawahi kushuhudiwa, tutauona kesho Mungu akipenda.
Kwa mashabiki ambao wanawiwa sasa kupata jezi kwa kesho, utaratibu uko wazi?
Jezi itaanza kuuzwa kuanzia Kreta. Wale ambao watakuwa Kreta watanunua jezi yao hapo shilingi 45,000 na kuvaa hapo hapo. Yaani Tunaingia na jezi ya zamani, tunatoka na jezi mpya. Hii unaoiona hii mwisho wake kesho.
Shusha kidogo tuone, shusha.
Bye bye.
Baada hapo nagawa, sivai tena.
Na bado ni king'waso.
Na ukiangalia hii jezi nilinunua mwaka jana mwezi wa 8, lakini mpaka leo bado ipo kwenye ubora wake ule ule.
Bado inaita.
Hii jezi ukifunga magari mawili, ukaifunga juu huku pap, ukafunga kwenye gari na gari jingine ukafunga huku chini, alafu yale magari yakaenda the opposite side, yanavutana.
Yanavutana.
Ehe, hii jezi haitatuki.
Magari ya uzito, magari yanakuwa uzito gani sasa? Hayo magari yanakuwa uzito gani?
Magari ya maana kweli kweli,
Kama la kwako lile.
unawajua wewe magari ya maana kama haya ya mbugani makruza, unafunga huku unafunga huku, hii jezi haitatuki.
Kama ya mbugani haya.
Kwa mwisho wa siku hapo kinachotokea ni nini?
Umeona? Magari hawezi kwenda, anapiga race hapa.
Ni tight ya.
Mshe kuona paa mabula.
Anazuia namna hii.
Sasa ndio jezi hii ya mnyama. Sasa hii ni ya mwaka jana. Mwaka huu Jayrutty ameongezea ubora. Ya mwaka huu ndio ya unyama zaidi. Na ndio maana tukasema acha tukaizindulie Ngorongoro, kwa sababu Ngorongoro ni hifadhi ya ama ni eneo ambalo limejaa maunyama mengi kweli kweli. Imagine unazindua jezi. Wewe ushaye kumuona nyumbu live?
Nyumbu live eh?
Sio nyumbu Manchester. Nyumbu mwenyewe ushaye kumuona live?
Hapana.
Je, kumuona? Kesho utamuona nyumbu live. Ushaye kumuona zebra?
Pundamilia huyo.
Punda milia. Punda milia akiwa na njaa, akishiba anakuwa zebra. Ushaye kumuona zebra?
Akiwa na njaa?
Akiwa na njaa ndo anakuwa punda milia. Ushaye kumuona pofu? Swala mkubwa kama nyumba.
Nyumba za zamani au sasa hizi?
Nyumba hii nyumba ya kuishi watu. Swala mkubwa anaitwa pofu.
Hapana.
Ushaye kumuona nyati? Utamuona kesho nyati. Hasa wale wanyama wote wale watakaa pembeni, wametuzunguka, wanashuhudia jezi ya mnyama inazinduliwa. Na usishangae ukaona wanapiga makofi ya furaha. Nakwambia
Wanyama.
Simba anapiga makofi.
utajua wewe hapo.
Swala.
Sheikh kumwona faru mweupe kama Rushain. Faru mweupe yupo Tobi.
Si mnaacha bwana jamani. Sawa semaji.
Shida yenu mimi nikiwahadithiaga mambo hamwamini. Kesho mtaenda kuamini wenyewe. Wewe unajua kiboko analala kwenye maji.
Boko eh.
Analala akiishiwa hewa anapanda juu kidogo hivi. Anavuta hewa. Alafu anarudi tena kulala.
Chini.
Kiboko huyo. Kesho tuna maajabu makubwa sana wewe hujawahi kuyaona.
Semaji umezidi kamba, mara mchanga unatembea, mara jamaa mbona unafanyia hivyo?
Kaka, Ngorongoro ni hatari.
Kweli? Mchanga utembee?
Mchanga unatembea, shifting sand. Nitawapeleka kesho mkaone maajabu.
Utauona.
Na kama haitoshi, nitashuhudia maajabu ya fisi.
Anafanyaje?
Fisi. Fisi mtu fulani mshali mshali hivi. Fisi ndo mnyama pekee ambaye haliwi. Yaani simba na walo wake wote hawezi kumla fisi.
Sawa semaji. Hiyo kesho tutarajie tu matukio yao mawili au kuna taarifa nyingine njema utatupa wana Simba watazisikia?
Tuna taarifa mbalimbali tutapeana kesho. Tutamtangaza msanii mkuu wa Simba Day, tutatangaza ratiba ya matukio ya Simba Day, tutatangaza timu ambayo tutacheza nayo kwenye Simba Day, tutatangaza ratiba ya timu yetu kurejea kutoka pre-season kule Rwanda. Tutatangaza kila kitu kesho. Wana Simba wawe standby na mitandao mbalimbali ya kijamii.
Hata Doumbia utamzungumzia kesho, utamzungumzia sasa hivi.
Doumbia akafunga leo.
Sawa.
Ibrahim Doumbia.
Sawa semaji. Kwa sisi ndugu zangu waliokuwa Morogoro huko Tanga na vijijini, jezi zikizinduliwa huko wapi Mbeya, Dodoma, watazipata wakati huo kama watu wa Manyara?
Habari njema ni kwamba Jayrutty amefungua maduka nchi nzima.
Ndio. Ndio.
Yaani ukienda Makambako kuna duka la Jayrutty, ukienda Mtwara kuna duka la Jayrutty, ukienda Mwanza kuna maduka ya Jayrutty, Shinyanga, sijui Musoma, sijui Bariadi, Simiyu, kote nchi nzima Jayrutty amefungua maduka. Na muda huu nazungumza nanyi, magari yapo barabarani yanatoa jezi Dar es Salaam, yanapeleka jezi mikoani.
Ndio.
Yaani kesho ile tumezindua jezi wa na yale maduka yanafunguliwa mwa watu wanavaa jezi zao.
Bwana, sisi tunashukuru sema.
Mmeridhika?
Tumalizika.
Kiu imewakata kabisa.
Mimi nina swali la mwisho kama litakupendeza. Kulivyo huku hii hali ya hewa ya baridi na hawa watu ambao wanaonekana huku, unataka kulala mwenyewe?
Karatu kuna wanawake wazuri sana ndugu zangu. Nisiwe muongo. Na kwa mantiki hiyo tumesogeza mbele siku ya kurudi. Ilikuwa turudi tarehe 1. Sasa hivi tunarudi tarehe 2. Nimegundua Karatu sio siku ya kulala siku au kuja siku moja. You need to rest. Pumzike kidogo. Waandishi msio na wasiwasi.
Hatuna pressure.
Mtaishi vizuri, mimi nipo hapa. Mtalala, mtaenjoy kabisa.
Sawa president.
Shukrani sana.
Mtapata raha.
Shukrani sana.
Asante bwana.